Kwanza kwa jina naitwa Daudi Yanga, ni shabiki wa Yanga ila ni shabiki namba moja ya timu ya taifa Tanzania. Kwa kweli wamecheza mpira mzuri. Walimu leo wamejitahidi kupanga timu vizuri, japo kipindi cha kwanza walimu sana kuweka viungo wengi wa kuzuia, mimi kwa mtazamo wangu, lakini kipindi cha pili baada ya kufanya ile sababu ya kuingia kijana kutoka Mbeya City huyo Chibu Dennis, aisee kacheza mpira mzuri sana, kabadilisha mpira, katoa assist ya magoli yote mawili.
Kibu Dennis.
Tunaona kabisa John Bocco anakuja pale, tuseme yani uwepo wake yeye kama Kibu Dennis hakika kabadilisha timu ya taifa, naona anakuja vizuri, na mimi naamini kwa kuwa tunaelekea kwenye uchaguzi, endapo wajumbe wanaohusika na masuala ya uchaguzi kama atachagua rais sahihi wa kuongoza mpira wetu na uwepo wa vijana kama kina Kibu Dennis, hakika timu ya taifa inaenda kuchukua kombe la dunia au inaenda katika hatua ya nusu fainali katika mashindano yanayokuja, endapo tutapata rais wa mpira, sio aliyopo sasa, yule ambaye kama atachagua kati ya wale waliogombea wale wengine. Naamini kabisa timu ya taifa inaenda kuwa timu imara zaidi kuliko hata hapa ilipo yani.
Katika mechi ya leo, kabla ya mechi tulikuwa tunakosa wachezaji wanaocheza kimataifa, Samatta na Msuva hawakuwepo pale. Kwa hiyo tutegemea labda kwa kutokuwepo kwao na kiwango walichokionyesha, unaona umeiona wapi Taifa Stars?
Mimi pengo la Samatta sijaliona, isipokuwa nimeona pengo la Simon Epigodi Msuva. Ukiangalia upande wa winga kule pembeni, winga alikuwa kidogo ana, tuseme pengo la Msuva lipo. Kwa hiyo endapo Msuva anakuja kwenye timu ya taifa, tukichukua yule mtoto mwingine Kevin John akaja kujumuika kwenye timu ya taifa, mimi naiona timu ya taifa na uwepo wa Kibu Dennis pale katikati, naiona timu ya taifa na kwenda kuja kuwa timu bora zaidi kama vile unavyoona timu ya taifa ya Brazil au timu ya
Hapa katikati tumeondoka na makocha wengi, tumebadilisha sana makocha wengi.
ndio.
Wameondoka makocha wengi. Amekuja huyu Kim Poulsen. Mechi yake kama ya tatu ya nne, unamuonaje jinsi ufundishaji wake na tofauti na makocha ambao wamepita?
Ufundishaji wake mimi naona ni mzuri, isipokuwa tu aina ya uchaguaji wa wachezaji nadhani yani mimi kwa mtazamo wangu naona kama vile anachaguliwa aina ya wachezaji wa kuwaita, lakini Kim Poulsen ni kocha mzuri, amekuwa akifundisha mpira vizuri, hata jinsi anavyoangalia anavyopanga timu anajitahidi sana kupanga vizuri, lakini shida inapokuja kwenye uhitaji wa wachezaji kwenye kikosi cha timu ya taifa. Nije niangalie mfano kitu kimoja, nigusie tu eneo moja, tuangalie safari kwa mfano uwepo, angalia performance ya mtu kama Deus David Kaseke kwenye ligi kacheza vizuri, kapambana vizuri, lakini cha ajabu mtu kama yule anakosekana kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo naona vinakosekana. Angekuwepo mtu kama yule, mimi naamini kwa ile winga pembeni kule ingefanya vizuri zaidi.
Tukiachana na masuala ya timu ya taifa,
Nzuri, inahitajika tu kidogo muunganiko na mwalimu aongeze tu baadhi ya watu. Unaona kuna wachezaji hawana majina, tunasema watu wafanye scout. Kuna timu ndogo zina wachezaji wazuri, ukianza kuwasubiri akina Msuva akina Samatta wanatuchelewesha tu. Tuwatumia vijana tulionao. Ukiangalia angalia kama leo performance ya mtu aliyepiga goli la pili, unaona kabisa kwamba ametoka kwenye klabu moja ndogo tu. Wakifanya scout tutakuwa na timu nzuri, lakini tukianza kuwategemea hao wenzetu wanaocheza soka la kulipwa au wanakuja kucheza mpira kwa sababu ya kurelax tu, lakini hao watoto sasa ndio wenye timu yao. Tuendelee kuwakuza vijana, lakini sasa unakuta timu yenyewe unakuja unachagua timu, mara unaambiwa kamlete mtu fulani. Hamna mpira wa sasa hivi. Mpira wa sasa hivi unataka vijana, mpira wa sasa hivi unataka kukimbia. Sisi tunaomba tu wa Tanzania tuendelee kuisupport timu ya taifa.
Mko tayari kuvumilia kwa matokeo ambayo mtakuwa mnayapata, kwa sababu unasema watumie vijana, vijana wanahitaji muda. Matokeo ambayo mtakuwa mnayapata, mko tayari kuyapokea na kuyavumilia?
Sisi tuko tayari watengeneze timu. Tunachoomba tu watengeneze timu. Sasa hivi mpira pesa, waiweke timu kambini, watengeneze vijana, wafanye skauti, watapata vijana wazuri tu. Tuna maforward kwenye timu zetu za ligi daraja la kwanza, ligi kuu, wanalijua goli balaa kuliko akina Mbwana Samatta. Tusiishi kwa majina. Yaani tusiishi kwa majina, mpira huu haupo. Angalia Kameruni, hawana mchezaji mwenye jina, lakini timu iko bora. Kwa hiyo sasa hivi watengeneze timu ambayo itakuwa bora zaidi hapo baadaye. Waangalie hata vijana hawa wa under 20, under 17, kuna watoto wazuri sana pale, wawakuze. Lakini tatizo tunashindwa kutokana na uongozi tulionao. Unawataka kina babu tu, leo yeye acheze huyu acheze huyu, mwishowe hatufiki popote. Lakini timu tunayo nzuri, inahitaji marekebisho madogo.
Unadhani ni kwa nini baadhi ya Watanzania hawajitokezi kuisapoti timu yetu?
Tatizo sisi wa Tanzania kitu kimoja, tumekaa kwenye vilabu vyetu vya Simba na Yanga. Kuisupport timu ya taifa ni mara chache sana, tunaishi kwa kukariri. Lakini tungeachana na mambo hayo, leo uwanja tungeujaza. Kiingilio ilikuwa bei rahisi tu, lakini nashangaa watu hawajaonekana.
Wanakuja tu alafu bado mtu anakuja kavaa jezi yake ya Simba, kavaa jezi yake ya Yanga. Tunashindwa kusupport timu yetu ya taifa. Tuvae jezi ya timu ya taifa. Basi vaa tungu ya nyumbani usijulikane wewe timu gani, tuje tusapoti. Lakini kafunga John Bocco, watu wengine wamekaa, watu wengine wanashangilia. Sio uzalendo wa nchi.
Nzuri, timu imecheza vizuri, imetulia sana, haikucheza kwa papara, wamecheza kwa mipango, wameweza kushinda goli 2 bila, wangeweza kushinda zaidi ya hapo, lakini ndio mechi inapokuwa mechi. Lakini timu inaonekana inakomaa, hawapigi mpira ovyo, wanajipanga, wanacheza kwa discipline. Na sasa wanapokuwa hawana mpira wanarudi nyuma kwenye zoni yao, wakipata mpira wanatengeneza nafasi. Kwa hiyo kwa kweli ni timu nzuri, na unaona kuna maingizo mapya ya wachezaji ambao walikuwa Gabon, ile timu under 17 wameingiza wengi sana katika timu. Kwa hiyo tunategemea kama wakiendelea hivi itakuwa timu nzuri ya taifa.
Kocha timu ya taifa ameonekana na anapendelea sana kutumia vijana. Wito wako kwa vilabu vingine ambavyo vijana watumike mara kwa mara ni upi?
Kwa kweli hii ni njia, kwa sababu hawa watoto wamecheza under 17 Gaboni, wamekuwa timu mbalimbali, lakini mwalimu anawakusanya. Leo wamecheza kama wanne watano. Kwa vijana ni muhimu, kwa sababu kijana kila siku inavyoendelea anazidi kuwa na nguvu zaidi, anazidi kukomaa zaidi. Kwa pia ni vizuri vilabu vyetu vikawa na maingizo wachezaji wawili watatu kwenye timu ambazo za wakubwa, wapate uzoefu na hatimaye kuwa na timu nzuri ya taifa.
Maandalizi haya ni kwa ajili ya kuelekea kutafuta nafasi ya kufuzu kombe la dunia mwezi wa 9, kambi nyingine itakuwa mwezi wa 8. Nafikiri kocha imemsaidia kwa asilimia ngapi kwa mchezo wa leo?
Imemsaidia sana, maana amekosa kina Mbwana Samatta, kina Himidi na Simon Msuva. Nafikiri wakiunganika na hii timu, tuna timu nzuri sana ya kuweza kugombania kwenda kombe la dunia.